Tanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Mimi ni Marin Hassan Marin, na safari ya Dodoma katika msimu ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa punde hivi kuingia hapa Dodoma. Kumbuka kwamba kundi la wafanyakazi 1700 nalo liko njiani likihamia hapa Dodoma awamu nyingine hii, na ndani ya kundi hili makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwepo hapa Dodoma katika kuona kwamba Dodoma inachukua nafasi yake kama makao makuu ya nchi. Familia hizi zinazohamia hapa zina faida ndani yake. Moja kati ya faida ni kufungulia macho maneno ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda unataka skills. Uchumi wa viwanda unataka mbinu na maarifa makubwa. Chuo cha VETA hapa Dodoma sasa kipo katika programu nzuri kabisa za kuona ni kwa jinsi gani zinakaribisha ujio wa serikali, wafanyakazi na familia zao hapa Dodoma na kujenga Tanzania mpya yenye mwelekeo mpya. Bwana Ramadhani yeye ni kaimu mkurugenzi wa VETA kanda ya kati, lakini pia ni mkuu wa chuo cha hapa Dodoma. Tutamsikia nini hasa anawatayarishia Watanzania kwa wakati huu na mitaala yake.
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo. Ha!
Karibu na shukrani kwa kushirikiana nasi.
Nashukuru sana.
Kwanza ikitajwa VETA hapa Dodoma, manake unakusudia nini hasa? Karibu.
Ukitaja VETA hapa Dodoma, kwanza jambo la kwanza unakusudia ni kwamba ni chombo ambacho kimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sheria namba 1 ya mwaka 1994, lakini vile vile ikafanyiwa tunasema revision yake ya mwaka 2006. Lakini lengo kubwa likiwa ni nini? Ni nini serikali kwa nini iliamua kufanya hivyo? Nadhani Marin unaweza kukumbuka kwamba sasa hivi kuna tatizo kubwa la ajira duniani. Tatizo kubwa sana. Lakini serikali iliona hili tatizo kwa watu wa Tanzania hawa tufanye nini? Serikali ndio ikasema tuwe na chombo maalumu ambacho kitashughulika na kutatua tatizo hili kwa vijana wetu. Chombo hiki ndio kikatungiwa sheria sasa na bunge kuipa VETA sasa mamlaka ya kuendesha mafundi ya ufundi stadi ili kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaenda kusoma pale sasa wanapata skills ambayo watajiajiri wao wenyewe, ndio lengo kubwa. And then kama iko fursa ya kupata sekta ambayo ni rasmi wapata ajira kule. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha vijana wetu tunawapa skills ambayo ni nzuri, ambayo inatosheleza mahitaji ya wadau mbalimbali. Mwisho yote basi kijana anajiajiri, na kisha jiajiri tatizo la ajira linapungua na litapungua na kuisha kabisa kupitia VETA. Na ndio maana ukisikia VETA ni kwamba ni sehemu ambayo vijana wanapata skills za aina mbalimbali ili waweze kwenda kujiajiri wenyewe au kuajiriwa kwa sekta ambazo ni rasmi na isiyo rasmi. Hiyo ndio maana hasa ya VETA hii.
Sasa kwa mtu akija hapa Dodoma atakutana na nini na nini katika hii mandhari ya VETA hapa Dodoma? Karibu.
Akija kwanza, labda nitoe ka nani kidogo. Akija Dodoma hapa, moja, unajua VETA Atakutana na vitu vingi sana. Akija Dodoma atahitaji akaribishwe kwa vitu vingi. Moja, atahitaji nyumba za kupanga, atahitaji kitanda, atahitaji kabati, atahitaji vitu vingi sana. Sasa vitu vyote hivi anavyokuta anapofika Dodoma tu lazima afike chuo cha VETA Dodoma, kwa sababu mahitaji yote ya msingi yanapatikana VETA Dodoma. Kwa sababu akitaka kulala lazima apate furniture Dodoma. Akitaka kupigiwa rangi ile nyumba anayepangishiwa pale rangi iwe nzuri ifanyaje, lazima aende VETA Dodoma. Sasa kujumla wageni wote wanaokuja lazima watakutana na chuo cha VETA Dodoma, vijana ambao wapo humo ndani, lakini na vijana ambao wako zaidi ya 2000 ambao wako nje wamekuwa wamepata mafunzo ya skills, watakutana na kuwapa huduma mbalimbali hizi za skills za kiufundi. Kama nilivyosema awali, akitaka mpishi mzuri lazima aende VETA Dodoma. Akitaka plumber mzuri, choo chake kimeharibika, na ndio maana anasema waje wasio na shida kabisa. Mahitaji walikuwa wanapata Dar es Salaam, hapo wanayapata vizuri zaidi, kwa sababu sisi tuko imara na tuko kuwakaribisha, na tunasema kwamba hakuna shida itakayojitokeza kwa swala zima hili la mazingira yanayozunguka wageni wote watakaoingia kwa awamu hii ya tano.
Sawa sawa. Rais katika moja ya kauli zake za kuikaribisha serikali kuhamia hapa Dodoma alisisitiza sana umuhimu wa kutumia furnitures za nyumbani. Nikisema furnitures za nyumbani Mtanzania ni kwamba si kwamba nyumbani pale unapoishi, tutumie furnitures zinazotengenezwa na Watanzania. Ikome tabia ya matumizi makubwa ya mawizara na taasisi za umma kuagiza furnitures kutoka nje. Mkono wa VETA Dodoma katika kuona kwamba kila wizara inayohamia Dodoma, ofisi kubwa zinazohamia Dodoma, mnakuwa nyinyi furnitures mnatengeneza za kisasa na za ubora na za Kitanzania, na fedha inabaki hapa hapa Tanzania, ukoje?
Mheshimiwa ndugu yangu Marini, hili sisi kama VETA Dodoma na kanda ya kati tumejiandaa vizuri sana kutembea kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwanza tunatembea kwenye kauli yake ya utekelezaji wa kuhamisha makao makuu kuwapokea wageni, lakini pili tumejipanga na kuipokea kauli ya viwanda. Ukitamka viwanda ina maana kwamba mheshimiwa amesema viwanda vijengwe, lakini mimi kama mkuu wa chuo na kaimu mkurugenzi wa kanda, akisema Mheshimiwa Rais kauli yake viwanda vijengwe, najua leba wafanyakazi ya kwenda kufanya kwenye viwanda lazima watoke VETA. Sasa mimi ndo kazi yangu sasa kutoa vijana kwenda kufanya kazi hizo na kuwakaribisha wageni wa aina mbalimbali kupata huduma kama nilivyosema awali. Lakini hili sasa la furniture, sisi kama VETA tumeona umuhimu wa ujio huu na fursa hii tuicapture namna gani. Tulichokifanya sasa, tumejenga kiwanda cha kisasa kikubwa kikubwa sana ambacho kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kutaka taasisi zifanye biashara na taasisi za serikali, kiwanda hicho kinaweza kikawa kinatoa furniture kwa wakati mmoja zaidi ya 2000 3000 kwa wakati mmoja. Tunaweka ni kiwanda cha kisasa ambacho kimekamilika katika ujenzi. Sasa hivi tuko katika manunuzi ya vifaa machinery zile, na hizo machinery ni za kisasa tupu tunaweka kwamba mtu akihitaji, serikali ikitaka viti 1000 2000, tuwe na muda wa wiki mbili wiki tatu tunatoa viti vile. Sasa hii ujio umetufanya sisi tujiweke vizuri kuhakikisha mahitaji yote wanaokuja na kauli za Mheshimiwa Rais tunatembea nazo, kwa sababu unajua Marini, Mheshimiwa Rais akitamka ametamka.
Ni amri, ni amri.
Kazi ya mtendaji ni amri. Kazi ya mtendaji ni kutembea kwenye ile kauli, kuhakikisha ile kauli naifanyia kazi kamilifu, akijua kwamba kuna watendaji nimeteua, mkuu wa chuo yuko pale Dodoma, kazi yake atafanya, atahakikisha kwamba atatoa vijana wakafanya kazi viwandani. Na ndio maana Mvero kwamba kijana akitoka asifanye kazi vizuri kiwandani, ina maana mimi natumbuliwa pale. Umeelewa? Sasa ndio maana tunajitahidi sisi kama VETA Dodoma kuhakikisha mitaala inayokuja tunahakikisha vijana wanapata skills ambayo hakika mteja yule atafurahia huduma zinazotolewa na vijana wetu. Sasa hili la furniture ni kutoa wasiwasi kabisa, tumejiandaa vizuri na wageni wanaotusikiliza hapa wanaokuja wawe na amani. Kiwanda tumejenga kikubwa na furniture inayotoka Dodoma, VETA Dodoma, kwa Tanzania hakuna. Ndio tukaona umuhimu sasa wa kujenga kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa na wafanyakazi zaidi ya 80. Kiwanda hicho ambacho tunatarajia kitafunguliwa rasmi mwezi wa 3 au wa 4. Lakini kwa sasa hivi bado Watu wanaoijia wanaokuja sasa hivi mawizara nini, bado tunaendelea kutengeneza furniture kwa kiwanda kidogo, maana tuna kiwanda kidogo hapa ndani ambacho tunatengeneza mpaka sasa hivi furniture, lakini tumezidiwa, na ndio maana sasa tumeamua kujenga kiwanda cha kisasa ambacho nadhani utakiona na utaonesha wananchi, kiwanda kikubwa ambacho kitaproduce furniture za aina mbalimbali, iwe milango iwe nini, na pale kutakuwa na mafundi wote, hata grill itatokea pale, hata watu wa kupiga bati watatokea pale, kwa sababu ile ni kama brigade tunaifanya. Lakini faida nyingine kubwa ambayo tunaiona kwamba vijana sasa wanaosoma sehemu mbalimbali wataenda kupata skills ya kisasa pale, ujuzi wa kisasa pale, kwamba tunategemea sasa kijana anayesoma useremala Mbeya, Bukoba, atakuja hapa, atajifunza kutumia mashine za kisasa na kutoa kitu ambacho kinakidhi mahitaji. Maana dunia leo tunafukuzana na teknolojia. Ukifanya mzaa kama mkuu wa chuo nisipopambana na teknolojia nitapitwa na wakati. Kijana ataenda kiwandani, atakuta mashine za kiwandani kule hawezi. Ina maana sifai imekuwa mkuu wa chuo. Sasa kwa hilo swali lako ni kushukuru kwamba sisi tumecapture, tumetembea kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais, tumejenga kiwanda. Lakini sio hicho tu, hata kiwanda cha nyama sasa hivi tunacho pale, tunakiboresha sasa, kukihitaji kukwenda na mahitaji sasa ya wananchi wanaoingia hawa wanaotoka Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, sio Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, kwamba haya ni mji wa makao makuu. Sasa tunaitaka tutoe nyama ya kisasa, sausage za kisasa, kila kitu. Na kiwanda hiki tumeamua kukipanua kwa sababu tulikuwa ni training, tunafundisha tu ukataji wa nyama na nini, lakini sisi kama management sasa tumekaa na tuko mbioni sasa kuomba fund kuhakikisha nacho kiwanda cha nyama kinafanya kazi vizuri pasavyo, sausage, kila kitu, mahitaji tuweze kutosheleza ujio. Lakini sio hilo tu, tumefundisha watu ili kwenda na ujio huo. Sisi tumefundisha watu, mfano hapa mabucha mengi karibu wote, ukienda sasa nyama ya mkato unakata nyama kistaarabu sana, nyama nzuri, wanavaa vizuri, usafi tumezingatia sana hilo. Sasa watu wanaohamia hapa ili wasione tofauti ya mazingira ya Dar es Salaam na Dodoma. Chuo cha VETA Dodoma kinahakikisha mazingira haya yanaboreshwa kwa nyanja zote hizi. Umeelewa? Sasa kazi yetu tunafanya, tuwafundisha wa mahoteli, tunawafundisha ambayo ndo kazi yetu sasa, kwenda na sambamba na kauli ya Mheshimiwa Rais ya viwanda. Tunaenda sasa hata makazini kuwafundisha watu ambao wako makazini, kuhakikisha skills yao inakuwa ni nzuri zaidi, ili ujuzi wao unakuwa ni mzuri zaidi, ili kuhakikisha wageni wanaoingia wasije wakasema tumeenda Dodoma lakini hatujakuta hiki. Hatuhitaji. Tunataka kila kitu watakapoingia huduma zote wanazipata.
Kitu cha muhimu ambacho tunaweza tukasema kwamba hata viongozi wakubwa wanaohamia hapa, VETA Dodoma ina mkono wake kidogo. Baadhi ya wataalamu wake wanakwenda katika nyumba hizi za serikali ambazo viongozi wanahamia hapa, wanajitahidi kurekebisha na kutengeneza furnitures ili mandhari ya kiuongozi ya maisha yawe kama vile Dar es Salaam. Hili kwa kweli VETA wanalifanya kwa kiasi kubwa hapa. Sasa hebu tuambie kwa ujumla hapa VETA hasa Dodoma kunapatikana fani gani na gani kuwatoa wasiwasi wanaohamia? Karibu.
Hapa VETA Dodoma tunazo fani 17. Ndugu yangu, hakuna fani ambayo haipo. Tuna fani ya umeme ya majumbani huu. Tuna fani ya magari, gari lako likiharibika njoo VETA Dodoma. Ukiwa na tatizo la umeme njoo VETA Dodoma. Tuna fani ya bomba, plumbing. Ukiwa na tatizo la maji machafu, mifereji yako, sijui breki ya nini, njoo Dodoma, VETA Dodoma. Tuna civil drafting, uchoraji, majengo yote unayoona sisi tunachora. Tunao wa jamaa hawa, fani hiyo ipo. Tunaye fani ya kompyuta na sekretario. Ukitaka hata umekuja tu unataka mtu kutepia au mtu wa nini, tunayo hiyo fani. Tunaye fani ya useremala hiyo, tunaye fani. Unashughulika kutaka kupiga bati, sijui milango, sijui, tunayo. Tunayo fani electrical, electronics. Tunayo hiyo. Ukitaka mafeni yameharibika, sijui mafriji, sijui vitu gani, watu hao wapo. Umeelewa? Tunayo fani ya barabara ambayo ni ipo Tanzania, hata Tanzania nzima tuna road construction hapa tu, hatuna sehemu unique. Sasa ukiona barabara hazina ubora, ujue tulaumu sisi VETA Dodoma, labda tujapeleka vijana, kwa sababu sisi tunaungana na watu wa TANROADS na vijana wetu wanafanyia field kule kuhakikisha at least tunawasaidia TANROADS zile sehemu ambazo ni korofi, vijana wetu wanafanya zile marafu. Na nitoa wito kwa leo hii kutumia halmashauri za mkoa huu wa Dodoma kwa ujio huu, barabara zote ile TARURA, naambia tu TARURA waje VETA Dodoma, chukua vijana wetu watengeneze na mabarabara ambazo zile rough road zile, vijana wetu ndio kazi yao hao, wanasoma hicho. Lakini sio hivyo tu, Tuna fani zingine za hospitality industry tunaita. Kuna food wahudumu, wafanyakazi wanaopika chakula, kuna wafanyakazi housekeeping wanaotunza nyumba hao, wa garden wapo. Sasa hii mtu mwingine akija atapata huduma kutoka VETA Dodoma. Kiongozi akitaka mtu wa ndani akinipigia mimi simu nampelekea, yupo. Akitaka mtu wa garden yupo, tampelekea. Naona
Tena wakiwa ni more professional.
more professional na wana maadili, wana ethical na kazi yao wanaifahamu vizuri na wana vyeti vyao. Watu wamekaa miaka miwili mitatu. You see? Sasa tunafanya ni hizi kwenye rangi. Ukitaka nyumba yako umefika ina tatizo kidogo, tunao watu wa rangi. Hata maandishi, unataka ufanye biashara, bango lako ufanye nini, si tunao. Hizi ni fani ambazo tunazo fani 17, lakini acha hizo fani ambazo 17, tuna fani 17 zina vijana zaidi ya 802 ambao sasa hivi wako 585 kutokana na drop out tunaita. Lakini tumeanzisha kutokana na soko hili la ujio huu wa Mheshimiwa Rais Dodoma, lakini na kauli ya Mheshimiwa ya viwanda, tumeanzisha ya mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi haya yanaanzia wiki 3. Tumesema mwananchi ili hizi fursa zipate ni lazima tumfundishe kutokana na kitu kimoja tu. Tunasema huyu anatengeneza keki, tunaambia njoo VETA, tunampiga mwezi mmoja utengeneze keki tu na upambaji wa keki tunatengeneza kama ya mbuzi, keki aina zote. Tunaambia nenda. Tunajua watu wa Dar es Salaam watakuja, kipi imara ipo, maharusi yapo, huyu atapata soko tayari. Lakini tunamfundisha mtu mwingine namna kupika chakula tu, mama ntilie, tunafundisha hawa. Sasa tunafanya hivyo kama ni mtu wa kuweka mfano wa kuweka gypsum, PVCs, tunamweka. Hatutaki kuwa na mtu kukaa miaka mitatu minne, kwa sababu tunajua watu wasitoshelezi. Kwa sababu kama mfano safari hii wameapply watu zaidi ya 900, lakini tunachukua 209. Umeelewa? Sasa wale wote lazima tuwapeleke kwenye short course. Na short course mimi nitoe wito siku ya leo, nitumia fursa hii ya kipindi hiki cha safari ya Dodoma kwamba njooni VETA Dodoma mpate kile unachokifikiria pale. Kuna eneo lako, unaona hapa eneo hili mimi naweza nikawa tu mtu ambao kufanya service za gari, kumwaga oili tu. Tunamfundisha sisi umwagaji oili, namna ya kumwaga oili, namna ya kuangalia gari, usalama wa gari.
Ndio.
Na mwingine tu akasema mimi nataka kusomea tu kuzima matairi ni njoo. Mwingine akasomea tu kupima ile wheel alignment, wheel balance, aje hapa. Sasa tunahitaji mtu kuwa na professional mbalimbali ili watu wa Dodoma ujio huu tuweze kugawanyika. Kwa sababu miaka mitatu mtu akae hapa miaka mitatu ni muda mrefu. Sasa tumejikita kwa njia hiyo kuhakikisha kwamba wale wote wanaoingia na kutembea na kauli ya Mheshimiwa Rais, yeyote atakayejenga kiwanda Dodoma kuna wafanyakazi wapo. Atakuja, atapanga nyumba, kijana wa kumsafishia nyumba yupo. Clean wapo. Tunafundisha sisi. Sasa hata juzi juzi kwenye Chamwino Ikulu inajengwa.
Ndio.
Tumeenda kufundisha eneo lile walioko pale ili waweze kufaidika na fursa ile zaidi ya watu 1172. Tukushirikiana na TBA, wakala wa majengo wa serikali. Tumeshirikiana nao ili wananchi walioko wanaomzunguka Ikulu ya Mheshimiwa Rais pale Chamwino waweze kufaidika. Tumefundisha kuchimba msingi, plumber, tumefundisha upishi, namna ya kuhudumia mafundi. Sasa nina imani sasa wale wanafaidika. Na mwezi huu wa kwanza tumeamua turudi tena tukafanya evaluation, tathmini. Je, wale wote wamepata, wamejiajiri, wamepata kile tulichokidhamiria sisi kama VETA Dodoma? Lakini sio hilo tu, tumejipanga sasa hivi. Nimtuma mtaalamu wangu kwenda Chemba na Kondoa, lile bomba la mafuta linalopita. Tumeamua kudesign kozi mbalimbali pale kuhakikisha kwamba lile bomba linalopita wananchi wa maeneo yale wanafaidika. Tunawapa skills na vyeti ili wageni wanaofanya kazi zile wahakikishe kwamba watu hawa wanapata ajira pale pale. Sio mtu atoke Dodoma mjini anaenda pale Chemba. Tunataka watu wa Chemba, wa Kondoa wafaidike na bomba la mafuta linalopita pale. Ndio kazi tunayofanya. Sasa hizi kozi za muda mfupi zina tija kubwa sana kuliko kusubiria kozi ya muda mrefu. Kozi ya muda mrefu tunachukua watu 700. Lakini ya muda mfupi sasa hivi kwa mwaka huu tumechukua zaidi ya watu 2800.
Sasa hili tumeona hili soko ni kubwa, alafu ni soko linalolenga kwamba njoo mtu tunamfundisha kupiga bati. Anakuja njoo tunamfundisha mtu kuweka marumaru. Anaondoka zake. Anakuja mtu tunamwambia wewe koplo tu, unyoshaji wa koplo. Sasa hivi kuna teknolojia imekuja Kichina, tume adapt sisi VETA Dodoma. Ya koplo tu. Njoo usomee hii. Njoo wewe uje usomee tu kudesign taa kwenye nyumba ya mtu. Ukidesign taa kuna mtu atakuja kuweka taa. Ndio sisi sasa, na ndio maana natoa wito kwa kipindi hiki cha safari ya Dodoma kwamba VETA ni mkombozi. VETA ni source ya ajira. Pasina VETA ajira hiyo tutapiga kelele sana. Lakini tukitrain vijana wetu vizuri, mimi kama mkuu wa chuo nikahakikisha na watoa vijana vizuri na design kozi nzuri, na kuambia Marini, tatizo la ajira itakuwa limepungua 85% litapungua. Kama sio kuisha kabisa, 85% litapungua sana, kwa sababu kila kijana atajiajiri mwenyewe kwa mfumo huu wa mafunzo ya muda mfupi na muda wa muda mrefu. Hiyo na imani kabisa kwa kazi ya VETA kwa serikali haijakosea. Kutunga sheria kuipa VETA haijakosea, kwamba ndio mwokozi wa ajira. Hata viwanda vinavyokuja hapa pasina VETA haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ratio kwenye kiwanda degree moja 25 VETA. Sababu 25 ndo anaenda kushika. Anaweka taa. Wa degree ananyoa kwa kidole tu pale pale. Lakini anayefanya kazi ni kijana niliyemtoa mimi mwenye skills, competent kijana. Ndio anaenda anaifanya ile kazi. Engineer anakuja ana design anaondoka zake.
Ndio.
Lakini nenda hata kwa China wote hawa, nenda hata pale Ubungo. Unaona kuna Mchina pale? Wale vijana kutoka VETA wale. Ni watu wa kawaida wale. Nenda kwenye miradi yote. Si Mchina, Mchina kazi yake anaweka mikono nyuma tu. Na kuangalia na kukaa kwenye kivuli. Lakini anafanya kazi ni nani? VETA. Na ndio maana siku zote natoa wito wangu kwa serikali ni kuinvest kwenye VETA.
Kwa umbali gani mmeweza kuingiza zalio lenu katika soko la ajira sasa?
Mimi soko la ajira nimekuambia zaidi kwa mwaka huo tunatoa short course zaidi ya watu 2000. Umeelewa eh? Long course tunatoa kwa mwaka zaidi ya 300 400 kila mwaka long courses. Sasa vijana hawa wanamezwa kule. Na mimi nimefanya tu research ndogo na sasa hivi tuko tunaendelea. Hivi ninavyoongea hapa kuna mtaalamu yuko Singida anafanya stress study kuwafuatilia wale wote waliomaliza, waliopata mafunzo muda mfupi, muda mrefu kwa kila wilaya, kujua matatizo, wamekwamia wapi, kama kuna yapo matatizo na wanahitaji nini, kwa sababu tunasema kutoa wingi si hoja. Hoja ni kuhakikisha kijana yule akajiajiri. Ndio hoja ya mkuu wa chuo. Sio mimi kusema tu nimetoa watu 10,000. Marina ataniuliza then ametoa 10,000 wako wapi sasa? Lazima nione majibu kwamba sasa hivi mfano tumetoa zaidi ya watu 3,000 kwa miaka hii miwili. Na hao wote kila mtu ana ajira yake. Kuna wengine wameingia kwenye sekta rasmi, TANESCO wanachukua, DAWASCO wanachukua, kila mahali wanachukua. Wengine wanaenda jeshi, popote pale wanachukuliwa. Lakini kwa wale ambao wamejikita, wameanzisha vikundi, wamejikita vizuri, wana kazi zao vizuri na wanaendesha maisha, na vijana ambao wanakuja hapa chuoni sasa kujienda. Kuna wengine sasa wanakuja level 3, wanatoka kule wanakuja sasa kuendeleza kupata skills zaidi hapa. Sasa kuhusu vijana wanaotoka hapa, mimi nikuhakikishie tu na Watanzania niwahakikishie, kijana mwenyewe mimi nakaa nao awe mzee, lakini sio kijana wa VETA Dodoma. Hapana. Kijana wa VETA Dodoma namba 1 nidhamu. Mimi kama mkuu wa chuo lazima nisimamie, taki ni staki, kwa sababu huwa naamini pasina nidhamu hakuna kinachofanyika. Awe fundi mzuri namna gani, awe sijui mzuri wa kitu gani, lazima atangulize nidhamu mbele. Na ndio maana mambo ya rushwa unaisikia mheshimiwa anapambana nayo kweli, tunakosa nidhamu na uadilifu. Lakini tukijenga vijana wetu vizuri, uadilifu na nidhamu kuanzia mwanzo, tutajenga taifa ambalo la vijana wenye utiifu na taifa lao, wenye uchungu na taifa lao. Unamwambia kijana awai kazini. Sasa kama umemwachia hovyo hapa chuoni hujamlea vizuri, ina maana atapata oda ya mtu. Tumekubaliana mwezi mmoja, akaifanya miezi 6. Kijana huyu mtu harudi pale. Kijana huyu utampoteza. Mweleze. Na ndio maana sisi tuna masomo mengi, life skill, vitu gani. Ndio maana nasema swala la ajira kwa vijana wanaotoka VETA Dodoma na kanda hii hatuna tatizo.
Sawa sawa. Umezungumzia mandhari ya VETA katika ujumla wake na jinsi mlivyoisaidia Dodoma, lakini punde hivi mnakwenda kuwa katika hali ya kitaifa zaidi. Dodoma ni makao makuu. Upi mnauona utofauti wa ubunifu wenu katika Dodoma, VETA kwenda katika hali hiyo ya kwa sasa ni makao makuu ya nchi na pale ilipokuwa ni mkoa?
Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ujio huu ni mkubwa, ni makao makuu sasa. Wakati ule mkoa ulikuwa na watu ni zaidi nadhani 400,000 hivi.
Lakini ni 45,000.
Sensa hiyo. Sasa hivi ujio huu ukija utakuwa zaidi ya 700,000 na kuendelea mbele. Umeelewa? Sasa kama chuo cha VETA Dodoma, kama mkuu wa chuo na kaimu mkurugenzi wa kanda, lazima nibadilike. Niwe kama kinyonga. Sisi kama sisi hapa tumebadilika. Sasa hivi tumekaa na makao makuu kuhakikisha kwamba kwanza vifaa tunaboresha, vifaa vinakuwa vya kisasa sana kwenye workshop zote. Hilo ni kubwa. Lakini la pili, kuangalia capacity, yani uwezo wa wafanyakazi. Kama kuna mapungufu katika wafanyakazi, tunawapeleka training. Mamlaka imeunda program maalum ya VETA Tanzania nzima, lakini imetupia macho sana hapa Dodoma. Kuhakikisha walimu hapa sasa wanapata program ambazo ni za commit, yani za kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya ujio huu. Idadi ya watu wanaoingia kwa wakati mmoja, watu zaidi ya 300,000 watakaoingia. Umeelewa? Sasa hili tumecapture vizuri kabisa, tofauti iko kubwa kama nilivyokuambia, kiwanda kile, kiwanda cha nyama hicho, tuna hoteli ile tumeiboresha sasa na tunaendelea kuiboresha kuhakikisha kwamba lazima tubadilike, kuhakikisha kila mtu anayeingia asikose hitaji. Mwanzo kuna mahitaji mengine yalikuwa yanakosekana, lakini leo sasa yatakosekana. Marini imetoka Dar es Salaam, utaipatia wapi? Wakati sisi kazi yetu ni kuzalisha product. Product yetu sisi ni wanafunzi wenye skills. Lakini hivyo hivyo tunatoa na huduma zingine kama za hoteli, na zile huduma labda nitolee mfano, na zile huduma tunazotoa pale ni kwa ajili ya vijana kujifunzia. Ukiona chakula pale ni vijana wetu wanaopika. Lengo ni kuhakikisha kijana huyu akitoka pale akienda ofisini kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu akitesti chakula anasema yes, Mheshimiwa Rais anasema yes, hapa kweli kuna VETA. Watrain vijana kwa ajili ya kupata practical halisia kabla hujaenda viwandani kule. Ndio malengo kabisa ya hii vitengo unavyosikia, kiwanda cha furniture, hoteli, kiwanda cha nyama, sijui nini tunaanzisha hivi, umeelewe? Sasa hivi tunaanzisha brigade ambayo tunataka matatizo mengine yote haya ya ujenzi, kujenga nyumba za bei nafuu, VETA Dodoma. Sasa mimi naweza sema kwamba tumepanuka kiasi kikubwa na tumecapture mitaala hii kutokana na makao makuu, tumekaa pamoja, wameigeuza mitaala, tumeshirikiana na baadhi ya wadau sasa hivi, sasa na mashirika mbalimbali yapo imekuja. Tunafundisha Kichina sasa hivi. Kuangalia kwamba ile soko linakuja, Wachina wanakuja wengi sasa makao makuu. Tufanye nini? Nimeenda pale chuo kikuu. Kuna kitengo pale cha Uchina kinachofundisha. Nimeingia nao mkataba. Sasa hivi wanafundisha Kichina hapo. Sasa hii ndio hali unayoona Kifaransa tunafundisha. Yaani tunataka kuhakikisha kwamba tunapanuka kiasi kwamba ujio huu wa makao makuu wanaoingia, ambayo Disemba wataingia grupu kubwa, lakini vile vile na kauli ya mheshimiwa viwanda, tusitupo sisi kama VETA Dodoma, lazima tuwe namba moja kutembea kwenye kauli ya mheshimiwa rais.
Sawa sawa. Tuko katika mandhari ya VETA na tuna sababu ya kuja hapa. Sababu ya kuja hapa ni kwamba wizara karibu zote zipo Dodoma. VETA wanashiriki katika kutengeneza furnitures kwa ajili ya wizara hizo zinazohamia hapa Dodoma. Uongozi wa juu wa nchi punde hivi unataraji, mfano makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataraji kuwemo katikati ya kundi la wafanyakazi 1700 ambao wanahamia Dodoma. Na kwa taarifa tulizo nazo, VETA wapo kwenye nyumba ya makamu, si ndio bwana? Wanajaribu kutengeneza pia baadhi ya vitu vinavyostahiki kwa upande wao. Na haya ndiyo yaliyotusukuma kuona kwamba tuje kuwaona watu wa VETA, angalau watuambie mawili matatu kuhusu picture yao na ujio wa mji mkuu hapa Dodoma. Umezungumzia sana production yenu inayotoka hapa kwenda nje, lakini watu wanaohamia kutoka Dar es Salaam labda wana watoto wao, wana ndugu zao ambao maneno yako yatawavutia na wao wawepo hapa. Nafasi mnazo za kutosha?
Ni kama nilivyosema awali, nafasi zipo za kutosha. Nimesema kuna mafunzo haya muda mrefu na muda mfupi.
Sasa nafasi hizo zinapatikana sana kwa muda mfupi. Mtu anahamia ana kijana wake. Sisi anakuja hapa tunamuelekeza cha kusoma. Kwanza tunamsikiliza, kuna wataalamu wanamsikiliza. Ukishamsikiliza wanajua kwamba mahitaji yake na yapi. Kazi ya mwalimu sasa anatengeneza, anasema mtaala ambao utamfaa kukidhi mahitaji yale. Na ndio maana tunasema siku zote kwamba mtu aje hapa akidhamiria ana kitu gani kule mtaani, ameona nini? Anazunguka akaona kwamba hapa kuna upungufu, njoo usome ili ile soko likamate pale. Sasa wanaokuja nafasi zipo, kwa sababu sisi kufundisha masomo haya ya muda mfupi tuna uwezo wa kufundisha hata watu 2000. Umeelewa? Kwa sababu tunaweza kutoka hapa tukaenda kufundisha, kwa sababu hizi hazina mwisho, hazina mipaka. Ya muda mfupi kuna mipaka yake, kwa sababu zina muda wake, muda mrefu zina muda wake, kwamba tumesajili mwezi wa kwanza unaanza mpaka mwezi huu ni hivi, kwa sababu zile zina mfumo. Lakini mfumo wa muda mfupi tu unategemea na matakwa anahitaji. Na sisi tukimwangalia na maelezo yake tunaweza tukamshauri na akabadilishe kile alichokuwa anadhamiria. Ili sisi tunacho watu wanasema kiki, kupiga kiki, tunataka kiki ya kwake akitoka awe na kazi. Na ndio maana tumefanya mafunzo mengi kama tulivyosema ujio na nilivyokuwa nimeeleza. Kuna kitu tumeshirikiana na VETA na ofisi ya waziri mkuu, wanaita RPL, Recognition Prayer Learning, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali kauli ya Mheshimiwa Rais inatembea vizuri kwenye VETA. Na waziri mkuu akaliona hilo. Kitengo kikashughulika kwamba kuwafundisha mafundi, kuwatambua na kuwathamini mafundi ambao wako kule mitaani. Unakuta pale ukienda gereji kubwa hizi, kuna mafundi wazuri wa plasta, mafundi wazuri wa kujenga, wa kupaua, lakini hawana vyeti. Sasa VETA imeingia kati. Kwa mkoa huu wa Dodoma tu tumefundisha zaidi ya watu 260. Tunawapa mitihani na kuwapa kuangalia zile mapungufu yake na kufundisha wale mapungufu yao na kuwapa mitihani. Waliofaulu katika 260 hawa wamefaulu 241. Sasa hii ndio unaona ni juhudi ipi? Ndio maana nasema waje tu kwamba hakuna shida, nafasi zipo kwa mfumo huu. Hata kama ni fundi alikuwa kula Dar es Salaam, akija hapa tutampiga shule na tutampa cheti, kwa sababu kile cheti kitamsaidia swala, atatambulika, lakini ataboresha ajira yake. Ajira yake itakuwa na heshima, watu watafahamu. Unajua bado sisi wa Tanzania tunaendelea na vyeti. Una cheti gani? Na cheti cha VETA. Mtu anaamini kile kwamba na cheti cha VETA. Unajua mtu wa Dar es Salaam anasema au wa Mwanza kuja hapa anasema yes, kama una VETA ni fundi wa VETA, umetoka VETA, njoo ufanye kazi yangu. Sasa tunawatambua hao wote kupitia program maalum ambayo inapitia waziri mkuu. Lakini sio hivyo tu, hata kanda tumefanya kazi integrated kama nilivyosema kwamba kwenda kufundisha watu kule maofisini mwao, kwenye makampuni, lakini kwa hao ambao wajiajiri tunahakikisha kwamba tunafundisha. Mtu kama mfanyakazi alikuwa ni mfugaji wa kuku, akija hapa kwetu anapata kozi hiyo. Alikuwa mfugaji wa nguruwe, akija hapa kwetu sisi anapata kozi hiyo. Anaendeleza yale ambayo alikuwa amedhamiria kule, huku atakuja kuyapata sasa very professional. Kama kule Dar es Salaam au Mwanza au Kagera hakupata hiyo, akija hapa, akifika tu VETA Dodoma, shida yake yote inaisha na atakuwa mfugaji mzuri, atakuwa entrepreneur mzuri kupitia chuo cha VETA Dodoma. Nafasi hizo zipo.
Sawa sawa. Sana mnafungulia macho makundi ya vijana. Lakini vipi rika jingine ambaye ana hamu ya kusema mimi nimehamia Dodoma, hebu nitengeneze mandhari yangu ya kuku au vinginevyo?
Hiyo ipo, nimesema sasa hivi.
Na.
Nimesema kwamba mfano hiyo niliyosema recognition prior learning ya utambuzi, kuwatambua ambao wako kule, hatuangalii rika. Haya mafunzo ya muda mfupi hayana rika. Hayana rika. Hata ya muda mrefu hayana rika. Sisi tunachohitaji ni kumpa skill nzuri akajiajiri. Ukija we hapa unafuga, nimesema unafuga kuku Dar es Salaam, una ng'ombe wako. Sisi tuna kiwanda cha nyama, kazi yetu dokta yuko pale professional, kazi yake ni kufundisha namna gani ulisha vipi, majani yao namna gani, ng'ombe umnenepesha namna gani, utamkamua ng'ombe atakula nini, nyama yake itakuweje, ngozi yake ndio masomo haya yapo pale. Sasa wanapokuja hakuna shida aina yote, kwamba chuo cha VETA Dodoma kina kila kitu kimo humu, akitaka hiki atakipata. Skills zote zipo, kwa sababu sisi kama hata skills tunaiona haipo hapa, ule ujuzi haupo, sisi tunachokifanya tunaongea na wenzetu, tunasema labda chuo cha Shinyanga hao wanafundisha mitambo, Magari mitambo yale ya kuendesha nini na nini, tunamhaya mtaalamu anakuja hapa. Kwa sababu sisi tuko kwenye kitu kimoja, VETA Shinyanga, VETA Dar es Salaam, ni kitu hiki kimoja. Sasa hatuna shida hiyo ya kusema kuna utaalamu, kuna ujuzi fulani ambao haupo. Ukija tunaangalia hapa kwetu walimu wanaweza sema hii iko Songea. Tunamtafuta mtaalamu wa Songea, anakuja hapa kutufundisha watu wetu. Sasa ni watoa wasiwasi watu wanaokuja Dodoma na viwanda wanaokuja kuwekeza hapa, waje wawekeze. VETA Dodoma ni mkombozi wa ajira. Kila kitu kinapatikana.
Kila kitu kinapatikana VETA, mkombozi wa ajira. Kuna wasiwasi mmoja, soko la ajira na soko la stadi katika eneo la Afrika Mashariki sasa limepanuka sana. Sasa linakwenda mpaka Sudani Kusini. Vipi mnafanya kumatch na mataifa jirani haya?
Labda ndugu yangu, mimi kama mkuu wa chuo tulishaliona hilo mapema, lakini sio mimi tu hapa, na watu wa mitaala makao makuu wanaotengeneza mitaala. Na kwa taarifa tu, mitaala hii ya kwetu nadhani mitaala katika East Africa, hata na nchi za kusini wanakuja kujifunza Dar es Salaam, VETA. Kwa sababu baada ya kuona kama nilivyosema sheria hii ya bunge ya kuona kwamba lazima sasa tuwe na chombo. Chombo hiki kikawa na sekta mbalimbali. Labor market inaangalia soko likoje. Je, kijana huyu anayetoka hapa, je, anafiti hapa tu au anatakiwa akafanya kazi Uganda? Au kijana huyu, je, anatakiwa akafanya kazi Amerika? Ndio maana tukasema no, lazima mitaala yetu ihakikishe inapita nje ya Tanzania.
Inakata cross.
Inakati across nje ya Tanzania, inaenda kijana akifika Kenya afanya kazi ya ufundi, akifika Ethiopia afanya kazi ya ufundi. Na ndio maana unaona kwamba tunahangaika kuwa na vitengo ambavyo kama furniture nilikwambia kiwanda cha furniture ni kuhakikisha kwamba kijana anayetoka pale ni excellence. Akifika Canada, akifika Australia, kwa sababu mashine tunatoa za huko huko, akiingia pale
Wao wanachangia mashine, sisi tuwape ujuzi.
tunapa ujuzi kikamilifu kuhakikisha kwamba kijana akitoka hapa ni mzuri kweli. Na tusipofanya hivi, teknolojia inatupita. Kijana ataishia tu hapo kugonga gonga mbao tu. Unaelewa? Sasa swala hile kati ya cross kwenda sehemu nyingine, vijana wetu hawa I'm sure ni kuwashue tu kwamba na wananchi wanaoniangalia hapa, vijana wameiva, wako vizuri. Watafanya kazi Uganda kwa sababu tumejikita kukuonyesha kwamba East Africa milango imefunguka. Wakenya wakija wanakuja moja kwa moja kufanya kazi kwetu. Je, Watanzania wataenda kule? Hayo mafundi wataenda kufanya kazi kule? Hapana, lazima sisi VETA tu tujiweke vizuri hapa. Na ndio maana nimekuambia toka mwanzo tunatembea kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais kila siku kuangalia mitaala yetu, je, inafiti kweli? Je, vijana wanaotoka kweli, viwanda vinavyojengwa, vijana watafiti vizuri kweli? Kama tunaona tuna wasiwasi, tunashirikiana mashirika paka ya nje. Hapa kuna shirika moja la vijana la Kimarekani limekuja, tunashirikiana kwa muda wa miaka 5 kuhakikisha kwamba kijana anapata life skill. Wamestudy wakaona kwamba vijana ni wazuri, lakini tufanye nini hao sasa? Wamekuja life skill kwamba ni namna gani atajiweka kwenye biashara yake yeye mwenyewe. Hii siku zote anafundishwa. Akitoka pale kijana anasema yes, huyu ni fundi, huyu ana ujuzi. Hatutaki ujuzi wa kubangazia bangazia alafu kijana mtapeli tapeli. Ataenda wapi? Na dunia leo haihitaji utapeli, haihitaji uhuni. Dunia leo inahitaji umakini, busara na delivery. Kwa sababu sisi hapa kwetu tuna philosophy: nidhamu, delivery na time. Hivi vitu vitatu, hata ofisini nikipewa kazi mimi niwe na time. Si unajifanyia kazi tu uweke ratiba yako. Sasa vijana wanatoka VETA Dodoma, haya mambo matatu lazima tuyazingatie. Sisi kama walimu na wafanyakazi wote tunazingatia. Lazima time. Kijana ajue umuhimu, maana ya time ni nini? Maana ya kudelivery ni nini? Maana ya quality, delivery na quality umeweka sehemu moja. Quality ya kazi yake na time delivery. Ajue hivi vitu lazima avizingatie sana. Alafu aweke nidhamu. Tuna imani kabisa atakati across atafanya kazi popote duniani. Lakini kama hajajumuisha time delivery na quality na nidhamu, hata awe fundi mzuri kama nilivyosema awali, ni it's nothing that.
Labda mmewahi kupokea exchanges program au kukutana na baadhi ya mafundi kutoka nchi jirani na mkahisi kwamba viwango vyenu nyinyi vimewatangulia mno wao?
Ya, tumewahi sisi tumefanya na mradi mmoja Wa Canada, Algonquin College tulifanya nao, leta wanafunzi wao na walimu wetu wakaenda kule tukamechi. Tulichotofautiana nao, mitaala yetu na ufundishaji wetu ni super tofauti, ni vifaa ndio tulitofautiana pale, kwa sababu teknolojia yao ya vifaa vyao viko juu kuliko sisi, lakini mitaala paka walichukua mitaala yetu. Sasa sisi tunafundisha kutumia mitaala ile kwa kuhangaika kiwanda gani kinakidhi mahitaji ya mitaala hii, na ndio kazi tunayofanya sasa hivi. Umeelewe kwamba kuhakikisha kwamba vijana hawa wa food production for example au wapishi, kuna vitu vingine vifaa huenda havipo, tunaangalia ni hoteli gani ipo, tunapeleka mpaka Zanzibar, utakuta Blue Bay, ni vijana wetu utakuta Serena, wapi tunawapeleka ili kukidhi. Lakini kwa mitaala na masomo yetu ni super, ndugu yangu, wala mitaala ya VETA iko vizuri, imejengeka vizuri. Swala liko kwenye vifaa sasa, ndio issue kidogo ambayo challenge nitaiongelea baadaye kidogo hapa.
Ndio. Sawa sawa. Basi na kwanza kabla tujaendelea nikupe utueleze umeeleza mafanikio mengi. Challenges zipi ambazo mnadhani labda wakuu hawa wanaohamia Dodoma wanaweza wakazisikia wakasema hapana, lazima tufungulie macho zaidi VETA kidogo?
Mimi nadhani challenge kubwa kubwa naiona ni investment kwenye VETA. Mabadiliko ya teknolojia ni makubwa, na kila siku nimelisema na nitarudia kuliimba ili kwenda na kauli ya Mheshimiwa Rais, kauli ya viwanda, lazima mabadiliko ya teknolojia VETA tuende nayo sambamba, tukimbia nayo. Lakini utakimbia nayo namna gani? Ndio tunatakiwa kujipanga na serikali pamoja na mimi kuangalia priorities ni zipi kwa VETA, kwamba kuinvest kwenye VETA. Ukiamua kuwa na VETA Dodoma, hakikisha mashine zote zile ambazo zinakidhi mahitaji ya viwanda, zinakidhi vijana wetu kufanya kazi Ethiopia ziwepo.
Hapa unataka kusema nini?
Sasa
Kwamba uchumi wa viwanda urendane zaidi na kuongeza nguvu ya investment katika VETA.
kwa VETA tukifanya hivyo, Marini, tatizo litakuwa halipo, malalamiko yatakuwa hayapo. Sasa ndio maana nasema challenge kubwa naiona mimi kama mkuu wa chuo kwa muda mrefu ni fund hii ambayo haitoshelezi kuwa na vifaa vya kisasa vinaenda na teknolojia. Sisemi kwamba tubadilike na teknolojia kila siku, kwa sababu teknolojia inabadilika kwa kila dakika, kila nukta inabadilika, lakini yale mambo yote ya msingi yale yanaenda kwa awamu, yale tuwe nayo. Nimekutolea mfano, tulikuwa na Algonquin College ya Canada, tulikuwa nayo tofauti ile, mimi nilienda pale Canada chuoni kwao, unakuta ni vifaa vile ambavyo kwa kweli wamedhamiria, yani hawana ajizi. Hizi nchi za wenzetu hawana ajizi za kuinvest kwenye vocational, hawana ajizi kabisa, hawana utani, kwa sababu wanajua nchi yao kwenye uchumi wa viwanda, kwenye uchumi wa kawaida watatokea kwenye VETA. Sasa ukiangalia huku kwetu bado, ndio maana nasema challenge kubwa ni hiyo, tuweze kuinvest kwenye VETA kikamilifu. Tukiinvest kikamilifu, tukotoa vijana wetu kikamilifu, nchi, uchumi wa viwanda utapatikana vizuri, kwa sababu tutaajiri kama Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais hataki kusikia ajira inapelekwa kwa mtu mwingine. Sasa mimi kama mkuu wa chuo nikisikia ile kauli ya mheshimiwa inaniumiza, hata kulala kwangu napata shida sana. Sasa je, nikapeleka kijana kule kwenye migodi hafiti, Mheshimiwa Rais akisikia inakuwaje? Ni tatizo hili, umeelewa? Ndio maana nasema sisi kama VETA Dodoma na VETA makao makuu, nadhani wale wanajipanga sasa hivi, nadhani wamejipanga namna ya kuhakikisha kwamba investment inaendana na teknolojia. Hili ndio challenge naiona, lakini challenge nyingine naiona ambayo ni ndogo, inatupa shida kidogo, naye ni taratibu za manunuzi.
Karibu.
Hili ni tatizo naliona. Sisi tunatoa mafunzo. Mafunzo yetu, sheria inasema ni lazima taasisi ya serikali na serikali kwa ujumla wake, sheria inasema kununua vitu vipya. Lakini VETA sisi ni mafundi. Sisi kutupa gari second hand tunafanyia kazi, tunaondoka nayo. Leo hii ukija hapo, ukitoka hapo nje utakuta madereva magari ya driving yamechoka yote, hayafai. Nikitaka kudunduliza pesa zangu hizi, kwa sababu ni kosa kubwa kuchukua pesa ya serikali VETA levy kwenda kununua gari la driving. Hatufanyi hivyo. Ni ile ile ina generate ile ile inunulia gari. Lakini sasa tunaambiwa ununua gari jipya. Tanunuaje gari jipya la milioni 200 alafu nilipeleke barabarani, mke wako Marini akija akajifundisha gari la milioni 200? Kwanza ni misuse of resources za serikali.
Kuna hospitali zingine vitanda havijakamilika. Kwa nini yale siende kununua vitanda vya hospitali? Kuna vifaa vya kufundishia hapa VETA havijakamilika. Kwa nini yale siende? Kwa nini mimi nisiende kununua double cabin ya milioni 40 showroom au niagize moja kwa moja Japani? Nikifanya hivyo ni kosa. Sasa ndio nasema PPRA, kwa wito wangu sikuelewa PPRA. Hivyo walitupia hilo waone. Hivi kweli inafaa driving kazi za udereva VETA, kama serikali imeipa mamlaka VETA kufundisha madereva ili kuweza kukinga ajali na kuzimaliza, kama si kuzimaliza ajali kupitia mafunzo VETA, kununua magari mapya, gari milioni 300 weke barabarani, is it fair? Mimi nadhani hapana, waangalie sheria. Na mimi nilitoa hata maoni yangu wakati fulani. Walikuja PPRA nikawaeleza maoni yangu kwamba angalieni hii sheria, tunafanyaje? Sisi tunataka mitambo. Magari yamechoka wizarani, tuleteni sisi. Lakini sio kuchoka tena, maana hatuna fani kwa karabati, halina hata engine tuletee sisi. Hapana. Yale yanaisha muda wake kuliko kuuziana. Leteni VETA. Kuna magari yanakwama bandarini kule, yanapigwa minada. Kuna upige mnada? Peleka VETA. Vijana wote wajifunzie. Tupate mafundi wazuri wenye kujua vizuri ili kukidhi mahitaji ya soko. Sasa hili naliona ni challenge kubwa sana. Kubwa. Hela yenyewe kumfundishia kijana hapa kwa mwaka ni 250,000. Paia. Hivi kweli nikanunua gari jipya, mtoto atakula nini? Haiwezekani. Sasa hii ni sheria ambayo naiona nayo ni challenge kubwa, kwamba ni jambo jema serikali, sisi tulioko serikali, hasa watendaji wa PPRA, kuliangalia, kulitupia VETA kwamba je, masuala ya magari ya udereva ni muhimu yanunuliwa mapya au watupe njia tukufanye nini? Kwa sababu tunaogopa. Unakuwa na hela. Mimi juzi nilipanga bajeti, niliweka milioni 83 ipo ninunue gari, nimepeleka Jipsa na barua nipeleka Jipsa, wananiambia milioni 234. Wakati mimi najua nikienda pale magari hadi pale recondition pale napata milioni 80, napata milioni 40, napata pale, lakini nimeletewa milioni 234. Hivi Marini kweli napata wapi? Nataka basi la kufundishia Costa, lakini nimeambiwa hivyo, nimeshindwa, nimekaa tu, nimeduaa. Sasa nifanye nini? Unaulizwa, wasema taasisi huruhusiwi kununua gari la zamani. Hivi kweli wewe unanunua gari jipya? Au ni kwa sababu VETA au kwa sababu ya serikali? Kuna vitu vingine nadhani hata hizi sheria wanasema, mimi naamini philosophy ya sheria ni kukinga matatizo. Ukiona hivyo jambo jema ni kusema busara itumike. Unajua sometimes busara inatakiwa. Mimi kama mkuu wa chuo kuna sheria hapa, lazima sheria ni msumeno, lazima nifuate, lakini kuna busara inatumika. Kama mkuu wa chuo lazima nitumie busara. Siwezi leo mtoto anaanguka au anakufa au anafanyaje, eti nisema hakuna budget, nisimpeleke hospitalini. Taonekana mimi mwenda wazimu. Kuna vitu vingine ambavyo kama mtu ambaye umepewa mamlaka za kufanya kazi, umepewa taasisi, umefanya nini, kuna busara zingine zitumike. Ni kama hilo la magari. Hili ni challenge kubwa baada ile teknolojia, mabadiliko ya teknolojia, watu tu invest kwenye nini kuhakikisha, lakini challenge nyingine ni hii ya vifaa ambavyo vinatumika katika mazingira ya mafunzo mnatakiwa vipya. Hili ni issue kubwa sana ambalo tunaiona sisi kama VETA. Hata VETA Dodoma inanipa shida, wananchi, watu ujio wa 700,000 wanakuja, watu wanapanga foleni hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ya dereva, lakini nafanya na magari mawili tu. Lakini kiambiwa na kununua mashowroom nitadunduliza naenda kununua magari kwa wakati mmoja magari manne. Milioni 30 30 naikuta magari yapo showroom, au nikiagiza moja kwa moja from the Japan, si ndio mitandao, maana mitandao, si ndio teknolojia yetu tunasema yanakuja hapa. Lakini unaambiwa gari la mtumba ile bwana, utapelekwa, umekosea sheria bwana. Sasa hii ni challenge naiona kwamba ni jambo jema likafanywa kazi kuona kwamba ni namna gani lifanyiwe hili ili kuonyesha kwamba tatizo hili tunatoa. Hii ni challenge ambayo naiona, lakini challenge nyingine ambayo naiona nayo ya wazazi. Wazazi, nitumie nafasi hii kwa kuasa tu wazazi wenzangu kwamba VETA kwanza hakuna kozi ambayo haijafanyiwa tathmini. Kozi zote VETA zimefanyiwa tathmini. Kozi zote VETA zinalenga soko. Ikiona kozi ambayo hailengi soko, VETA unaitoa. Kwa sababu kila siku kuna watu wanaomonitor hii mitaala. Kila siku wanaangalia mitaala yeye, je, ina kama kuna upungufu mitaala, kila siku utasikia wamerudia kitu fulani, wamerekebisha kitu fulani. Sasa wazazi wanakuja na notion tu kwamba yani ile mawazo tu kwa magari, kompyuta, Yaani ukiona mfano mwaka huu zaidi ya watu 300 wanataka magari. Lakini unajiuliza, magari wanaenda wapi? Kijana huyu akisoma ufundi wa ujenzi masonry, kijijini kule atajenga nyumba za kisasa. Hakuhitaji hata umeme. Saa nyingine umeme haujafika, lakini watu wanahitaji nyumba za kisasa. Kijana huyu atakuwa mkandarasi kule, atakuwa na kampuni yake kule. Kijana huyu akisoma umeme ataenda kule, akisoma plumber ataenda kule, akisoma useremala ataenda kule. Lakini magari, upishi, sawa, tunapiga kila watu tunakula kila siku, lakini hizi makeno, hizi masuala ya engineering, wazazi wengi kozi hizi ambazo mimi kama mkuu wa chuo kwa muda mrefu, nina umri mrefu wa mkuu wa chuo hapa zaidi ya miaka 14. Yaani kwamba kunahitajika sana watu wa ujenzi, wanahitajika mno. Soko hili ni pana na ni kubwa, lakini watu ukimwambia mtoto, ukiangalia pale watu wanaomba hawafiki 50. Katika watu 900 walioomba ujenzi hawafiki 50. Manson hawafiki 50. Unajiuliza, kuna tatizo gani? Ujenzi ni toa wito tu kwa wananchi. Ujenzi anaofikiria mwananchi si huu. VETA sisi tunafundisha ujenzi wa kisasa unaokutana na teknolojia ya leo na matakwa ya leo ya wateja wetu. Ukiona majumba haya yanayojengwa haya yote nimesema ni vijana wa VETA. Sasa akija hapa kijana akimaliza ujenzi, huyu ni tajiri. Huyu ana hela tayari huyu. Hahitaji tena kutafuta kazi. Akimaliza useremala huyu tayari moja kwa moja huyu.
Amepunguza umaskini.
Yeye, familia yake, kijiji chake na kadhalika na kadhalika, na mwisho taifa linapata uchumi. Sasa haya ni mambo ninayosema kwamba naye tunayapata challenge kubwa sana kwamba wanafikiria hivyo. Alafu wanafikiria kozi za muda mrefu sana. Mimi nimepiga shule jamani, wewe mtoto kijana wako hajapata nafasi, mlete hapa. Sitomfundisha namna kuweka tu aluminium. Soko la aluminium lipo, tumfundisha. Sitomfundisha tu namna ya kuweka taa kwenye gari, taa za gari tu. Soko lipo. Sasa wewe using'ang'anie. Mwananchi anataka tu akae na mtu miaka, mimi nataka kozi ya miaka mitatu. Miaka mitatu kwa mimi na ndugu zangu wengi sasa hivi nimewaingiza marafiki na washauri, peleka tu kwenye kozi. Wengi wanatoka kwa sababu akimaliza anaenda ana ile kozi yake ana upgrade ile skills yake anaijengea. Mwisho anakuwa ni mzuri kuliko aliyesoma vitu vyote kwa wakati mmoja. Sasa wazazi niseme tu na halmashauri waitumie VETA Dodoma, waje hapa kama kuna tatizo lolote kule linahitaji vijana wa VETA. Mimi nawapeleka mpaka mimi napeleka walimu, madereva napeleka wapi wapi napeleka. Sasa halmashauri na ujio wa VETA wanaokuja watu hapa waitumie VETA. VETA narudia kusema ni mkombozi wa ajira.
Sasa jambo tunakaribia mwisho kabisa. Tulitaka kujua tu kwamba teknolojia inabadilika, umesema ya vifaa na fikra pamoja na stadi. Walimu wenu VETA wanakopi vipi na hali hii?
Mwanzo nimesema pale kwamba kwanza ujio tu, kwanza mamlaka imepanga program. Tunaita programu ya mafunzo kwa Tanzania nzima. Umeelewa eh? Na programu hii imepangwa kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya teknolojia. Kila mwaka kuna chuo cha Morogoro cha ualimu. Kazi yake kubwa ni kunoa skills za walimu wetu. Mimi hapa kama mkuu wa chuo na msajili kuangalia mapungufu na manager utawala na utumishi mapungufu ya walimu. Tuna request sasa, tunaomba makao makuu kwamba hawa wana mapungufu haya, wanapelekwa chuo cha Morogoro. Lakini sio hilo tu, wanapelekwa viwandani kuhakikisha kwenye makampuni yale makampuni ambayo yana vifaa vya kisasa, kuwapeleka walimu kule ili waweze kuhakikisha kwamba teknolojia wanaenda nayo. Na ndio kazi kubwa sasa tunaifanya kwamba tusije tukapitwa na wakati walimu wakapita. Kuna program maalum nadhani makao makuu, ile program tumepeleka mahitaji, wanaenda kwa awamu kutokana na fandi, kwa awamu, kwa awamu, kwa awamu, kuhakikisha kwamba hakuna fani ambayo haipati mtaalamu mzuri aliyobobea na aliyeenda na teknolojia ya leo. Tunafanya kazi hizo vizuri sana, mamlaka inafanya kazi hiyo na imetengwa bajeti vizuri kuhakikisha kwamba watakuwa wanaenda kwa awamu, kwa awamu, kwa awamu.
Sawa sawa. Sasa nakupa nafasi ya mwisho ya kuikaribisha serikali Dodoma, kuwakaribisha hawa wakuu wa nchi Dodoma, watendaji wakuu wa sera za nchi hapa Dodoma na wafanyakazi kwa ujumla wanaohamia Dodoma.
Ndugu yangu Marini, kwanza nikushukuru wewe mwenyewe kwa kuona umuhimu wa VETA. Ndio maana nimekuja hapa. Lakini la pili, nitumie fursa hii kuwakaribisha wageni wote wanaoingia Dodoma, kwamba Dodoma VETA ipo kwa ajili yao. Nimeeleza mengi na nini tunachokifanya VETA. Sasa niwatoe wasiwasi kwamba viongozi wa aina mbalimbali, watumishi wa kawaida aina mbalimbali, kwamba wakifika Dodoma waitafuta VETA wakiwa na tatizo la aina yote linalohusiana na swala zima la ujuzi. Wakihitaji mpishi waje VETA. Sisi tunafundisha mpaka watu mausgelo wale, ndio kazi yetu kubwa. Tunafundisha hawa kwa sababu ya kipi? Sasa kama mtu anakuja ana shida aina yoyote, sisi tunasema njoo VETA Dodoma, viongozi na watu wengine wanaotoka sehemu mbalimbali wakaribia VETA Dodoma, kwa sababu VETA Dodoma tumejiandaa kuwakaribisha na tuko vizuri, tunahakikisha tutawapa huduma toshelezi. Karibuni sana VETA Dodoma.
Asante, tutawapa huduma toshelezi. Kwa muda wote huo ilikuwa inatulazimu kuweko VETA kuonana na Bwana Ramadhani ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi VETA kanda ya kati, lakini pia ni mkuu wa VETA hapa Dodoma. Na sababu kubwa sana ni serikali inahamia Dodoma. Wao wamekuwa na heka heka kubwa sana ya kutengeneza furnitures za serikali, kuweka sawa mandhari ya majengo ya officers na watu wenye tajriba hiyo ambao wanahamia hapa Dodoma. Lakini hata mimi na wewe tuna nafasi ya kununua viwanja. Tunajua kwamba serikali imeanza taratibu kumaliza zoezi la kupima ardhi yote Dodoma na kuanza kuuza sasa. Kwa hivyo wajenzi wa nyumba wanapatikana VETA. Kwa mahitaji haya yametupelekea mimi na msimamizi wangu Godfrey Semwaiko kuwepo hapa VETA kuwasikiliza wanatupa picture gani katika serikali kuhamia Dodoma. Marin Hassan Marin, ahlan wa sahlan wa marhaban, hadi wakati mwingine.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.